Wakati huu ndio wakati ambao Bwana ameuchagua
But this hour is the Lord that have appointed
ili tuweze kusikia maneno yake ya uzima.
so we may hear his word of life.
Na mtumishi wa Mungu yuko amejiandaa, Mungu amemwandaa, amempaka mafuta.
The minister of God is here and God has prepared him and anointed him.
Huyu si mwingine bali ni mchungaji na mwinjilisti na mhubiri wa Injili
This is none other but pastor and evangelist and a preacher of the gospel, Bryson Kitoi Mjema.
Bryson Kitoi Mjema. Wakati anakuja, piga makofi mengi kwa Bwana Mungu wetu.
A lot of claps to God.
Amen.
Amen.
Asante praise team
Thank you, praise team, for your wonderful work.
kwa kazi nzuri, tuwapigie makofi mazuri.
And let us extend good claps to them.
Tukiwa tumeendelea kusimama na wasalimu wote katika jina la Yesu.
As we continue standing, I greet you all in the name of Jesus.
Kanisa watakatifu na wasalimu wote katika jina la Yesu.
Church and saints, I greet you all in the name of Jesus.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kumfanya mchungaji kiongozi kuendelea kuwa hai.
We thank God so much for making our senior pastor to be alive today.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Again, good hand of applause to Jesus.
Ni baraka ya pekee sana
Such a wonderful comfort to continue seeing him here.
kuendelea kumwona akiwa hapa. Fungua Biblia,
Open your Bible,
kitabu kile cha Wakorintho wa pili
the book of 2 Corinthians,
sura ya 13
chapter 13,
mstari wa 14.
verse 14.
Tutasoma maandiko haya matakatifu
We read those holy scriptures while standing.
tukiwa tumesimama. Ni heshima mbele za Bwana
It's my honor before Lord
kuyasoma maandiko matakatifu tukiwa tumesimama.
to read these holy scriptures while standing.
Wakorintho wa pili 13:14.
2 Corinthians 13:14.
Ninakwenda kusoma sasa.
And I'll read in Swahili as follows.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Baba Mtakatifu, yabariki maneno yako, wabariki watu wako.
Holy Father, bless your words. Bless your people.
Tunapokwenda kujifunza maneno yako, Roho Mtakatifu utufundishe sasa, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
As we go to contemplate your words, Holy Spirit, teach us now. In the name of Jesus, we pray and thank you.
Amen.
Amen.
Tukae.
We may be seated.
Kichwa cha mahubiri:
The title of the message,
neema iliyozidi iwe juu yako.
The Exceeding Grace Be on You.
Neema iliyozidi
The exceeding grace be on you.
iwe juu yako.
The exceeding grace be on you.
Narudia tena mara ya tatu.
For the third time,
Neema iliyozidi iwe juu yako.
the exceeding grace be on you.
Huu ni mwaka 2026.
This is 2026.
Usitembee tu na neema,
Do not walk without grace,
bali tembea na neema iliyozidi.
but walk with the exceeding grace.
Hilo neno iliyozidi
The word exceeding is quite paramount
ni la muhimu sana. Mwaka 2026, usitembee tu na neema,
for 2026. Do not just walk with grace, but walk with exceeding grace, which is exceeding in your life, exceeding in a marriage,
tembea na neema iliyozidi, iliyozidi kwenye maisha yako, iliyozidi kwenye ndoa, iliyozidi kwenye huduma, iliyozidi kwenye biashara, iliyozidi pale kwenye ajira.
exceeding in a ministry, exceeding in a business, exceeding there at employment.
Naongea neema iliyozidi juu ya mtu.
Walk with exceeding grace upon a person.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Mambo makuu matatu nitaongea kwa muda mfupi sana, lakini utanielewa vizuri.
Great three things to consider. And I shall speak within short time, so you may understand.
Jambo la kwanza, jaa neema na kweli
But you understand. The first point, be filled with grace and truth, like Jesus.
kama Yesu. Jaa neema na kweli kama Yesu.
Be filled with grace and truth like Jesus.
Na jambo la pili, ngoja nirudie tena ili unipate vizuri.
And second point, let me repeat this point so I may arrange this point.
Nimesema jambo la kwanza,
I said first point,
jaa neema na kweli
be filled with grace and truth like Jesus.
kama Yesu. Namba mbili,
Second point,
jaa neema na uwezo
be filled with grace and mighty like Stephen.
kama Stefano.
Jaa neema na uwezo
Be filled with grace and mighty, like Stephen.
kama Stefano. Jambo la tatu, ongezeka katika neema.
And the third point, increase in the grace.
Ongezeka katika neema.
Increase in grace.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Neema ni kitu gani?
What is grace?
Neema ni kibali anachotoa mtu, anachotoa Mungu samani kwa ajili ya watu wake.
It's a favor that is given to someone, that is given to God, by God, for his people.
Ni kibali ambacho Mungu mwenyewe anatoa kwa ajili ya watu wake.
It's a favor that God himself released for his people.
Kibali
The favor.
na ni uwezo anauweka ndani ya mtu ili huyu mtu awe na uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa katika maisha yake na katika maisha ya watu.
And it is an ability that he places in someone so that this person should have great power to do great things in his life and in the life of other people.
Uwezo ambao Mungu anaweka ndani ya mtu ili huyu mtu awe na uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa, mambo makubwa kwenye maisha yake, mambo makubwa kwenye utumishi, mambo makubwa kwenye biashara, mambo makubwa kwenye uchumi, mambo makubwa kwenye elimu, mambo makubwa huyu mtu ayafanye yanayozidi elimu ya chuo kikuu.
The ability that God installed in someone so that that person have mighty power to do great things, great things in his own life, great things in economy, great things in business, great things in economy, great things in education, great things this person should be able to do that exceeds the education, the ability that God places in someone,
Uwezo anaweka Mungu ndani ya mtu. Neema iliyozidi iwe juu yako.
the grace that exceeds be upon you.
Neno iliyozidi
The word exceeding is quite important.
ni neno la muhimu sana. Ukiweka chumvi kwenye chakula ikazidi,
If you put excess salt in food,
unaweka chumvi kwenye chakula alafu ile chumvi ikazidi viwango kwenye chakula, ili hicho chakula hakiliki tena.
if you put excess salt in food, and if there's an excess of salt, that food is unfit for consumption.
Lakini neema inapozidi kwa mtu,
But when the grace exceeds to someone,
huyo mtu ndio maisha yanakuwa vizuri.
that person, his life becomes better.
Maeneo yote ya maisha, maisha yanakuwa matamu.
In all angles of his life, life becomes sweeter.
Hata kama yako majaribu, kuna neema ya kushinda majaribu.
Even if there are temptation, when you have grace to comprehend the temptation.
Baadaye nitaongea kidogo, lakini utanielewa vizuri sana.
Later speak in short, but you will understand quite well.
Hii neema inatakiwa izidi.
This grace should exceed.
Kama kwenye chakula ikizidi, chakula hakiliki, chakula hakiwi kitamu.
That if salt exceeds in food, food not come good.
Basi neema ikizidi kwenye maisha yako, maisha yanakuwa matamu.
Then when grace exceeds in your life, life becomes sweet.
Maisha ya biashara yanakuwa matamu.
The life of your business becomes good.
Maisha ya ndoa yanakuwa matamu.
The marriage life becomes sweet.
Maisha ya ujana yanakuwa matamu.
The youth life becomes sweet.
Maisha ya familia yanakuwa matamu.
The family life becomes sweet.
Maisha ya elimu yanakuwa matamu.
The education life becomes sweet.
Maana huyu mtu anatembea na neema iliyozidi.
Because this person is walking with exceeding grace.
Neema izidi juu yako mwaka 2026.
The grace exceeds on you. For the year 2026, walk with exceeding grace.
Tembea na neema iliyozidi. Hatuhitaji tu neema, tunataka neema iliyozidi.
We do not need only the grace, but the exceeding grace.
Kama unaona, mshangilie Bwana kwa makofi.
If you understand, applause to God.
Jaa neema na kweli kama Yesu.
Be filled with grace. Be filled with grace and truth like Jesus.
Unajua kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza
You know, the book of John chapter 1, verse 14.
ule mstari wa 14, Yohana anauona utukufu wa Bwana.
And John sees the glory of God.
Anasema tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa, amejaa, amejaa neema na kweli, amejaa.
And we saw the glory of the exceptional Son coming from the Father, filled, who is filled, being filled with the grace and truth, filled.
Leo kuna mtu hapa anatakiwa ajae neema na kweli.
Today in this place, is supposed to be filled with grace and truth.
Jaa neema na kweli kama Yesu.
Be filled with grace and truth, like Jesus.
Kwa nini kama Yesu?
Why like Jesus?
Kwa sababu Yesu ndivyo anavyotaka.
Because that is how Jesus wants you.
Yesu anataka tuwe kama yeye.
Jesus wants us to be like him.
Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 17 Vile Yesu alivyo ndivyo na sisi tulivyo hapa duniani.
The first epistle of John, chapter 4, verse 17. The way Jesus is, so should we here on earth.
Yaani Yesu anataka uwe kama yeye.
Jesus wants you to be like him.
Watu
So when he sees when the people see you, they should be seeing Jesus.
wakikuona, wao wamemwona Yesu. Ukitembea kwenye mitaa Dar es Salaam, hawaoni Mathayo, hawaoni Neema, wanaliona jina la Bwana, mtu aliyejaa neema na kweli.
If they walk in the street of Jerusalem, they do not see Matthew. They do not see grace. They see the name of the Lord. The person who is filled with true grace.
Ukijaa neema na kweli, kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako.
They are filled with grace and truth. There are things will happen in your life.
Jambo la kwanza, unakuwa nuru kama Yesu.
The first thing, you become the light like Jesus.
Unakuwa nuru kama Yesu.
You become the light like Jesus.
Na jambo la pili, unang'aa gizani
And second, you shine in darkness like Jesus shone in darkness.
kama Yesu alivyong'aa gizani. Unang'aa gizani.
You shine in darkness.
Na jambo la tatu, kamwe giza
And third, never will dark comprehend you.
halitakuweza. Yohana 1:5, nuru yang'aa gizani, wala giza halikiweza.
First John epistle chapter 4, 5. The light shines on, neither the darkness will comprehend.
Mstari wa 9 anaongea vizuri sana.
Verse 9 is quite explaining well.
Nuru halisi amtiae nuru kila mtu.
The true light. Be filled with light. Everyone.
Nuru halisi amtiae nuru kila mtu.
The true light. That whoever feels, everyone.
Mume wako ana giza, mume wako ana giza, na ndio maana anakunywa pombe.
Your husband is in darkness. And that's why he's drinking alcohol.
Giza la dhambi ni baya sana.
The darkness of sin is bad.
Giza la dhambi ni baya sana.
The darkness of sin is terribly bad.
Kuna giza la umaskini nao ni baya sana.
The darkness of poverty is bad.
Kuna giza la umaskini baya sana.
The darkness of poverty, terribly bad.
Kuna giza la magonjwa baya sana.
The darkness of sickness and disease, bad.
Mume wako amebeba giza, mkeo amebeba giza, watoto wako amebeba giza.
Your husband is carrying darkness. Your wife is carrying darkness. Your children is carrying darkness.
Ukijaa neema na kweli, unang'aa gizani.
When you are filled with the grace and truth, you will shine light on darkness.
Hata kama hujamwambia mtu Yesu anaokoa, hata kama hujamwambia mtu Yesu anaokoa,
If you didn't tell, even if before you tell someone Jesus saves,
lile andiko la Mathayo 5:14 mpaka 16
the scripture from Matthew chapter 5 will accomplish in your life.
linatimia kwenye maisha yako. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
You are the light of earth.
Mji hauwezi kusitirika
The city cannot stand
ukiwa juu na ukiwa chini, bali ukiwa juu.
if down, but on the top.
Mji hauwezi kusitirika.
The city cannot comprehend, will stand.
Wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, ili iweze kuangaza wote.
If people, those who lights, if lit the light and put below, but they put on top of the, so it may lighten the entire area.
Yaani unatakiwa ung'ae gizani kama Yesu.
You should be lightening on darkness like Jesus.
Unatakiwa uangaze kama Yesu. Pale kwenye biashara yako panatakiwa uangaze kama Yesu.
There, at your business, you should be shining like Jesus.
Sio halali, sio halali.
It's not fair.
Unafanya biashara Januari mpaka Disemba,
You do business from January to December,
faida unaokutana nayo wala haiwezi hata kukidhi mahitaji yako.
and the profit that you meet cannot help you in your need.
Hii sio halali.
That is not legal.
Kuna giza la umaskini hapa linalotenda kazi, kwamba kula kwako ni shida, kwamba kunywa kwako ni shida.
But there is a darkness of poverty that is working and operating. If you are eating is a problem. If you have a problem with meal, the behavior of grace that exceeds in your life gives you ability
Tabia ya neema iliyozidi katika maisha yako inakupa uwezo wa maisha ya kila siku, kula vizuri, kunywa vizuri, kulala vizuri, kusomesha vizuri.
of daily life to eat well, to drink well, to sleep well, to educate children well.
Neema hii iliyozidi ikiingia ndani ya mtu, neno umaskini utasikia kwa watu.
This grace that is exceeding, if is in someone, the word poverty, you just hear it from other people.
Wangapi mnanielewa?
How many of you understand?
Utasikia kwa watu.
You just hear as rumors.
Na mimi nishaikuwa maskini mzuri sana,
I once had been a poor person, quite good poor person.
yani yule wa viwango. Alafu mtu yoyote akikaa na mzee Swai,
Any person who have lived with Bishop Swai, and if your life has not transformed,
maisha yasipobadilika, huyo mtu ana mapepo 7.
that person has 7 demons.
Alafu unakaa na mzee Swai na ndoa haiendi, ndoa haiendi.
And you sit with Bishop Swai, and your marriage is not working.
Huyo mtu ana matatizo makubwa sana.
That person has a big problem.
Neema inakupatia kibali.
The grace gives you favor.
Neema inakupatia watu wanaotokana na Bwana.
Grace gives you people that comes from the Lord.
Biblia inasema nitakuinulia watu na kabila za watu.
The Bible says, I will lift people and the tribes of people.
Inakupatia kibali.
I will give you favor.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Mwambie jirani yako mwaka huu maskini sio wa kwako.
This year, poverty is no longer yours.
Mtikise kidogo, mwambie mwaka huu maskini sio wa kwako.
Shake your neighbor, tell him your poverty is not yours.
Mwambie mwaka huu unatembea na neema iliyozidi.
This year, you'll be walking with exceeding grace.
Mwambie kuanzia leo utajiri ni haki yako.
From now on, richness is your righteousness.
Pigie Yesu makofi.
Claps to Lord Jesus.
Matajiri inua mikono juu.
Rich people, raise your hands up and applause to the Lord Jesus.
Mshangilie Bwana kwa nguvu. Sasa hii neema ya utajiri inapoingia ndani yako, unatakiwa kuwa makini sana, maana unaweza ukaipoteza.
And above all, richness. When it gets in you, you have to be very careful, because you can lose it.
Na umakini unaopaswa uwe nao ni ule wa kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
And the keenness is supposed is which is formed from the book of Corinthians chapter verse 8, chapter 1 to 3, verse 1 to 3.
Tunaliona kanisa la Makedonia lilikuwa maskini na lilikuwa kwenye mateso makali.
The church of Macedonia was poor, and it was in heavy tribulation,
Ule umaskini uliozidi.
exceeding poverty.
Nasema hivi, ukishapata neema ya utajiri unapaswa uwe makini.
If you have this grace of riches, you're supposed to be keen.
Chukua upako wa kanisa la Makedonia.
And take the anointing of the church of Macedonia.
Biblia inasema hivi, walikuwa kwenye umaskini mwingi sana, lakini neema waliokuwa nayo walitoa zaidi, wakatoa zaidi, wakatoa zaidi.
The Bible says they were in deep poverty, by the grace they had, they gave more. They gave more and more.
Unapoipokea neema ya utajirisho, namba moja, hakikisha unatoa sana kwenye madhabahu ya Bwana.
When you receive the grace of richness, first point, make sure you give more in the altar of the Lord.
Sadaka za viwango, sadaka zenye sifa, sadaka zenye upako.
The higher level of giving and offering. The anointed offering.
Namba mbili, uwe makini sana kwenye mafungu ya 10 kamili.
Second point, be careful on your complete tithing.
Hapo uwe makini sana.
That point, you be careful.
Toa sadaka kwa uaminifu.
Give your offering faithfully.
Unaitunza neema, neema ya utajirisho.
You keep the grace, the grace of richness.
Namba tatu, toa sadaka sawa sawa na maneno ya Bwana.
Third point, give offering according to the word of God.
Maneno ya Bwana anasemaje?
What do the word of God say?
Mungu hakawii
God is not late to accomplish his promises.
kutimiza ahadi yake. Na wewe ukishapata neema hii haupaswi kukawia kutimiza ahadi yako uliahidi mbele za Bwana.
If you have this grace, you're not supposed to be late to accomplish his grace that you promised and pledged.
Ahadi yako ya ujenzi usikawie kuitimiza.
The pledges of do not hesitate to accomplish
Ahadi yako kwa ndugu yako usikawie kuitimiza.
the promises to your God.
Ahadi yako kwa Bwana usikawie kuitimiza.
You are pledged to the Lord. Do not be late to accomplish it.
Mtikise jirani yako, mwambie chukua upako wa kutimiza ahadi yako kwa wakati mbele za Bwana.
And shake your neighbor. Tell your neighbor, take this anointing. Take the anointing of fulfilling your promise and your pledges to the Lord.
Toa pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi. Toa pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi.
Give a lot of money for construction.
Toa pesa nyingi kwa ajili ya injili.
A lot of money for gospel.
Niliongea hapa wakati naelezea sadaka,
I spoke while I was explaining about offering.
maeneo makuu unaopaswa kuwekeza pesa.
Great, important area that you have to invest heavily.
Nilisema kwenye kujenga makanisa.
I said in building churches.
Hivi unajua tutamaliza hapa.
You know, we'll finish here.
Unashangaa mzee Swai anasimama tena.
And you find Bishop stands again.
Anasema tunajenga tawi mahali fulani. Na hapa tunapoongea Mabwepande kule mambo yanakwenda.
And as we speak, Mabwepande, the construction is continuing.
Kwa sababu moyo wa mzee Swai ni kuchunga kanisa, kuhubiri injili, kujenga makanisa, kazi ya umisheni.
Because the heart of Bishop is to pastor the church, to preach the gospel, and build church, the work of missionary.
Sasa tunamaliza hapa, atasimama tena.
Now we'll finish here. Then he will stand,
Anatangaza tena tunajenga mahali fulani kanisa.
announcing construction somewhere.
Hakikisha unatunza neema ya utajiri.
Make sure you the grace of riches.
Yaani hapa naongea na matajiri hapa.
Here I'm speaking to rich people.
Mwambie jirani yako wewe ni tajiri.
Tell your neighbor, you are rich.
Tunza neema.
Keep The grace on the area of giving, like the church of Mark, you give more than your ability, more than the pledge, more than the level of the you give.
Kwenye eneo la utoaji, kama kanisa la Makedonia, unatoa zaidi ya uwezo, zaidi ya ahadi, zaidi ya viwango vya Injili, unatoa. Yaani unamwendea mzee Swai
As I see Bishop Swai, without anyone noticing, it's you and God and Bishop Swai.
bila mtu yeyote kujua, ni wewe na Mungu na mzee Swai. Unamwambia mzee Swai, milioni 20 hizi tuweke crusade pale kwa Kopa.
You say, Bishop Swai, 20 million here for the crusade at Kwakopa.
Na unamwambia mzee Swai, naomba mtu yeyote asijue.
And you tell Bishop Swai, I don't want any person to know about it.
Yaani ni wewe na mzee Swai na Mungu.
It's you, Bishop Swai, and God.
Unatunza neema ya utajiri.
You keep, preserve the grace of richness.
Wangapi unanielewa?
How many understand?
Nikasema wekeza kwa wahitaji, wekeza kwa wajane, wekeza kwa yatima, wekeza kwa wazee vikongwe, wekeza hapo.
Invest in capital. Invest on widows. Invest on the needy. Invest on elderly.
Nikasema wekeza pesa kwa wazazi wako waliokuzaa bado wako hai, wekeza hapo.
And I said invest your money on your parents that have bestowed. And if they are living, invest on them.
Unaitunza neema, neema ya utajiri, neema inayotajirisha.
You preserve the grace, the grace of richness, the grace that enriches.
Kama unaona sema amina kubwa, pigie Yesu makofi mazuri.
If you understand, say amen. And a lot of claps to Jesus.
Pointi namba 2, jaa neema kama Stefano.
Second point, be filled with grace and mighty like Stephen.
Neema na uwezo, neema na uwezo.
The grace and might, grace and might.
Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8 mpaka 15.
The book of Acts, chapter 6, verse 8 up to 15.
Jaa neema na uwezo.
Be filled and mighty.
Biblia inasema Stefano akijaa neema na uwezo alitenda miujiza, alitenda ishara kupita kawaida.
The Bible says, Stephen, while filled with grace and power, he did great miracles. He performed signs exceeding normal practices.
Yule alikuwa Stefano.
That was Stephen.
Na mahali popote mtu akishajaa neema, kitakachofuata hapo anajaa hekima, anajaa na Roho Mtakatifu.
And anywhere, when a person is filled with grace, what follows? He will be filled with wisdom, filled with the Holy Spirit.
Unajaa.
You are filled.
Zingatia neno kujaa.
Consider the word being filled.
Kujaa.
Filled.
Kujaa.
Filled.
Nisikilize vizuri. Hata akaunti yako ya benki inatakiwa ijae.
Listen carefully. On your bank account,
Sio unajaa tu roho, sio unajaa tu hekima.
it's supposed to be filled. Not only be filled with spirits and wisdom.
Unatakiwa na akaunti yako ya benki nayo ijae.
On monetary value should be filled.
Lakini kishajaa, kusudi namba 1 sio kusomesha watoto.
But after being filled, the first part is not to bring kids to school.
Na mimi nasomesha.
I also educate kids.
Na mimi nasomeshaga.
I also pay fees.
Lakini pale nyumbani kwangu nilikaa vikao zaidi ya 5.
But there at my place, I have had over 5 meetings telling them with my wife that in life the priority is Lord.
Nawaambia watoto wangu na mke wangu, kwenye maisha cha kwanza ni Bwana. Iwe ni pesa, cha kwanza Bwana.
Be it money, priority is Lord.
Cha kwanza sio ada za shule.
The personal school fee, not food.
Cha kwanza sio chakula. Cha kwanza sio ubwabwa.
It's not
Cha kwanza sio kubadilisha magauni.
changing dresses.
Cha kwanza ni Bwana.
It is the Lord being the priority.
Neema ilipo, pendo la Kristo lipo.
The grace, the love of God is.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa fedha zako zote, kwa majumba yako yote, kwa hekima yako yote, kwa mavazi yako yote.
Love thy God with thy whole heart, with thy whole mind, with thy whole might, with all your money, with all your with all your reserve, with all your dress.
Mpende Bwana Mungu wako.
Love thy Lord God.
Mungu kwanza.
God first.
Sema amen.
Say amen.
Jaa neema na uwezo.
Be filled with grace and power.
Kisha jaa neema na uwezo, Bwana anakupa uwezo wa kushinda maadui walio mbele yako.
After being filled with grace and power, God will give you ability to comprehend enemies that are before you.
Bwana atakupa uwezo wa kushinda maadui wote.
God will give you power to overcome all enemies.
Maadui wote.
All enemies.
Kuna maadui watu.
There are so many enemies.
watu wabaya wanaonena mabaya juu yako,
There are bad people that speak bad utterances, that profess death before time,
wanaotabiri kufa kabla ya wakati, kama walivyomtabiria mzee Swai.
as they prophesy to bishops.
Maadui watu hao lazima waanguke mbele yako, kwa sababu umejaa neema ya kupita kawaida.
Enemies are you. They must fall in front of you because you are full of grace, exceeding grace.
Maadui watu, kuna maadui majeshi ya pepo wachafu
Enemies, there are armies of demons.
yako kule kwenye biashara, yako maofisini, yako kwa majirani, yako kwenye ukoo.
They are there in your business. They are at your office. They are at your neighbor. They are at your tribe.
Kuna maadui majeshi ya pepo wabaya, mapepo ya uchawi, mapepo ya ushirikina yako kila mahali.
There are so many. They are enemies of the army of demons, sorcery, witchcraft. They are everywhere.
Ukishajaa neema na uwezo, unapewa uwezo mkubwa wa kushinda maadui wote.
After being filled with grace and you are given might to overcome all enemies.
Nasema wote,
I say all enemies.
maadui wote.
All enemies.
Ukisoma ule mstari wa 8 mpaka 15,
Reading verse 8 to 15, you see Stephen.
unamuona Stefano, watu walivyoinuka
When people rose up
katikati ya masinagogi, wakainuka watu, na ile masinagogi yalikuwa manne.
in the midst of churches, they stood up. And there were four temples.
Ni kama vile ukisema kanisa ya Kinondoni, kanisa la Mwenge, kanisa la Kawe, kanisa la Ubungo.
It's like saying the church of Kinondoni, Mabwepande, Kawe Church, and the Ubungo Church.
Hao watu waliinuka katikati ya masinagogi.
Those people rose in the middle of temple.
Biblia inasema baadhi ya watu wakakabiliana na Stefano.
The Bible says some they fought against Stephen.
Biblia inasema hivi, hakuna aliyeweza kushindana na hekima ya Stefano na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyojaa ndani ya Stefano.
The Bible says no one was able to fight the wisdom of Stephen and the power of the Holy Spirit that was in Stephen.
Haya mambo yote tunayaweza, sio kwa nguvu zetu.
We are able to do everything, not by our power.
Haya mambo yote tunayaweza, sio kwa elimu zetu.
We are able to do everything. We are able, not by our power.
Haya mambo yote tunayaweza katika yeye atutie nguvu.
All these things we are able to do in Him that gives us strength.
Yeye atutie nguvu anaitwa nani?
Him that gives us strength. Who is He that gives us power?
Yeye atutie nguvu, yeye anaitwa nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu.
He is the true light that lightens everyone, that who strengthens us.
Yeye atutie nguvu anaitwa njia na kweli na uzima.
He is the way. He's called the truth. He's called the light.
Huyo ndiye anayetupa uwezo wa kushinda maadui wote.
That is the one gives us power to comprehend and overcome all enemies.
Naachilia juu yako neema iliyozidi uyashinde maadui wote.
I release the exceeding grace to overcome enemies, all of them.
Hebu inua mikono yako juu, sema kuanzia sasa mimi ni mshindi juu ya maadui wote.
Shoot up your hand. Say, from now on, I am a conqueror above all enemies.
Pigia Yesu makofi.
A lot of claps to Jesus Christ.
Hawa watu wapo wengi sana, maadui
There are so many enemies.
wako wengi sana kama mchanga wa bahari, lakini usalama wetu ni kujaa neema iliyozidi.
So many enemies. Like the ocean sea. Our solution is to be filled with exceeding grace.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kujaa neema iliyozidi.
Be filled with exceeding grace.
Naachilia hii neema iwe juu ya wanawake na iwe juu ya wanaume.
I release be upon women, be upon men.
Na iachilia hii neema iwe juu ya vijana wote ndani ya ndoa.
I release the grace be upon young, all young, in the marriage.
Neema hii ikae.
This grace dwell.
Biblia inasema hivi, Waebrania 4:16.
The Bible says,
Waebrania 4:16.
Hebrews 4:16.
Waebrania 4:16.
Hebrews 4:16.
Anasema tukiendee kiti cha neema kwa ujasiri,
And we approach the seat of grace confidently,
ili tupate rehema na kupewa neema, kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
so we may be graced and be given grace. The grace to help us during the times of need.
Neema hii iliyozidi inatusaidia wakati wa mahitaji, wakati wa kuugua kitandani.
This grace that is exceeding helps us the time of need, the time of sickness and of earth.
Neema hii inatusaidia wakati wa mahitaji.
This grace will help you the time of need.
Umebeba HIV, umebeba vidonda vya tumbo, Umebeba kansa, umebeba shida.
You have HIV. You are suffering from cancer. You are carrying the problem.
Neema ipo kutusaidia wakati wa mahitaji.
His grace is to help you the time, then the times of need, your business and your employment.
Biashara yako na ajira yako, yako mahitaji mengi pale.
Then they need this grace is there on women, is there on men, is there for young men.
Neema hii ipo kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wanaume, kwa ajili ya vijana. Kazi yako ni moja tu, kuyazingatia maneno ya Bwana yawe halisi ndani ya maisha yako.
Your work is one, is to consider the word of the Lord that to be true in your life.
Mwambie jirani yako zingatia.
Tell your neighbor, consider.
Mwambie tena zingatia.
Consider.
Neno zingatia maana yake ni kutia moyoni na kutia kwenye akili
The word heed means encourage. And put the words in your heart and your mind.
na kuwa mwepesi kutendea kazi maneno ya Bwana.
And be sharp to work
Hiyo ndio maana neno kuzingatia.
on the word of God. That is the meaning of the word consider.
Unatia moyoni neno neema iliyozidi, unatia kwenye akili neno neema iliyozidi.
And you put them at heart. The word exceeding grace. You put that in your mind. The word exceeding grace.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Yaani hili neno linakuathiri wewe na viungo vyako vyote vya mwili, na mpaka nywele zinaathiriwa, na mpaka kuku mabandani wanaathiriwa, mpaka mifugo yote, ng'ombe unaofuga wote wanaathiriwa, na wale mbwa unaofuga nao wanaathiriwa.
This word should affect you and all your joints and your hair be and all herding and all the animals that you are herding are affected, and the pets, they are also affected.
Maana neema haiishii kwako tu, inatembea, inaenea kila mahali.
Because this grace works and it spreads everywhere.
Ndio tabia ya neema.
That is the character of grace.
Pokea neema iliyozidi kwa neno la Bwana.
Receive the exceeding grace by the word of the Lord.
Pigia tena Yesu makofi.
Again, claps to Jesus.
Pointi namba 3.
The third point.
Pointi namba 3.
Third point.
Ongezeka katika neema.
Increase in grace.
Ongezeka katika neema.
Increase in grace.
Usifanye mchezo mwanamke.
Do not joke, woman.
Hapo usifanye mchezo hata kidogo.
Do not play at all.
Ongezeka katika neema.
Increase in grace.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Hiyo utaipata kwenye Yakobo 4
You'll find this in 4 Jacob 4, verse 6.
mstari wa 6. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kuongezeka, kuzidi katika neema ya Bwana.
Holy Spirit, He enables us to increase, to exceed in the grace of the Lord.
Ndiye anayetuwezesha.
He is the one that helps us.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ukisoma na Petro wa kwanza
If you read with 1 Peter chapter 5, verse 10,
ile sura ya 5 mstari wa 10, anasema Mungu wa neema yote.
it said, but God of all grace,
Mungu wa neema yote.
God of all grace.
Maana yake nini hapa?
What does that mean?
Mungu wa neema yote.
The God of all grace.
Maana yake na wewe hapo unatakiwa uitwe Esther wa neema yote, Makenzi wa neema yote.
It means including you. You are supposed to be called Mackenzie of all grace.
Maana yake unabeba neema ya utoaji, unabeba neema ya kukirimu watu, unabeba neema ya utumishi, unabeba neema ya kupenda kwa matendo, unabeba neema yote.
Because you are carrying grace of giving. You are carrying grace of helping others. You are carrying grace of ministry. You are carrying grace of loving by action. You are carrying all grace.
Mungu wa neema yote.
God of all grace.
Mwambie jirani yako, beba neema yote.
Tell your neighbor, carry all grace.
Pale kwenye kwaya pale, kwa wanakwaya pale, kwenye huduma pale ya kwaya, wabebe neema yote.
There at your choir, with choir and the minister choir. They should all carry their all grace.
Neema ya huduma, wabebe neema yote.
The grace of ministry.
Neema hekima ya Bwana, wabebe neema yote.
They should be on all. The grace of the wisdom of God. They should carry it all.
Ukienda kule kwenye uchumi na biashara, unabeba neema yote inayokuwezesha kupanda viwango kwenye ulimwengu wa uchumi na biashara.
They at economy business. Carry all grace that helps to increase level in economy and business.
Unabeba neema yote.
To carry all grace.
Njoo rafiki yangu,
Come here, friend.
sio halali
Not fair.
umeokoka miaka 20,
You are born again about 20 years.
uko kwenye wokovu, alafu uko na mzee Swai,
And you are with Bishop Swai, a man of scriptures.
mtu wa maandiko, akilichambua neno utapenda mwenyewe.
When he describes word, you love it.
Alafu umekaa kwenye wokovu miaka 20 ndani ya kanisa la Kinondoni, alafu akaunti yako ya benki
And you are about 20 years in salvation within the Kinondoni Church.
And your bank account,
haina hata milioni 5.
it doesn't have even 3 million.
We kabila gani?
What tribe are you?
Alafu umri wako miaka 30, miaka 40.
And your age is about 30 to 40.
Alafu umekaa kwenye kanisa ya Kinondoni.
And you're here at Kinondoni Church, close to Bishop Swai.
Umekaa na mzee Swai. Alafu una umri huu.
And you have this age.
Akaunti yako ya benki
And your bank account
haina hata milioni 5.
doesn't have a zero balance.
Hii sio halali.
That is not fair.
Hii sio halali.
That's not fair.
Napenda Wakorintho wa kwanza
First Corinth, First Epistle of Corinthians chapter 16, verse 2.
ile sura 16 mstari wa 2, anasema kila mtu wa kwenu
He said, any
ajiwekee akiba kwa kadiri ya kufanikiwa kwake.
person from you should keep savings according to his prosperity.
Kila mtu wa kwenu
Every person from you
ajiwekee akiba kwa kadiri ya kufanikiwa kwake.
should reserve savings according to his prosperity.
Maanake kama kufanikiwa kwako ni shilingi 200,000, lazima ujiwekee akiba.
If your prosperity is 200,000, you must reserve some balance.
Kuna neema ya pekee Bwana anaiachilia kwa watu wenye tabia ya kujiwekea akiba.
They have exceptional grace that God will release to people with the behavior of putting savings.
Na neno akiba ni hitaji kubwa sana kwenye ulimwengu wa uchumi na biashara.
And the word saving is a great need in the economic world and business.
Kila mtu, Mungu hana upendeleo.
Everyone. God have no favor.
Mungu hachagui.
He doesn't choose.
Kila mtu.
Everyone.
Wangapi mnanielewa?
How many of you understand?
Nimekuwa narudia rudia sana kwenye swala hili la uchumi, biashara, fedha, kwa sababu kazi ya Mungu haiwezi kwenda bila pesa.
I have been repeating several on this point of economy and business. Because the work of God cannot press forward without money.
Hata hicho kiti ulichokalia hicho hapo, kuna mtu alitoa sadaka.
The seat that you are sitting on, someone gave offering, offered it.
Sasa ili viwango viende vizuri,
So the level to go well.
sasa bahati mbaya sana na mbaya zaidi, kuna mtu hapa yuko kwenye biashara mwaka wa 5, mwaka wa 10, lakini hata akaunti benki hana.
Very unfortunate. Bad enough. There's a person who is in business for the fifth year, for the 10th year, but even his account, he doesn't have.
Nani amekuloga wewe?
Who bewitched you, beloved?
Nani kakuloga?
Who bewitched you?
Hasa tabia hizi ziko kwa vijana.
Now, this behavior is most in young men.
Kila akipata pesa anakula yote.
Whenever they get money, they consume it all.
Ukimuuliza kwa nini, anasema pesa haitoshi.
If you ask them why, they tell you money is not enough.
Pesa haitoshi.
Money is not enough.
Pesa haitoshi.
Money is not enough.
Biblia inasema hivi, kila mtu kwa kadiri ya kufanikiwa kwake na tabia ya pesa haitakaa itoshe.
The Bible says, everyone according to his prosperity and the behavior of money shall never be enough.
Lazima uwe na nidhamu.
You must have discipline.
Tembea na neema ya Bwana mwaka huu.
You should walk with the grace of God this year that is exceeding.
Neema iliyozidi. Sema amina kama unanielewa.
Say big amen if you understand.
Neema hii ili izidi kwako, zingatia yafuatayo.
This grace for you to exceed, consider the following.
Nazungumzia neema iliyozidi, neema izidio, ili neema hii izidi kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye afya ya mwili, ili neema hii izidi kwenye maisha yako yote.
I'm talking about the grace that is exceeding, the exceeding grace. For this grace to exceed on business, on economy, on marriage, on our health. For this grace to exceed on all your beloved life.
Namba 1, jivike roho ya utii.
Number one,
Jivike roho ya utii.
clothe yourself with the spirit of obedience, obedience to the Lord, obedience to the authority, obedience to your bosses, obedience to your principals, elders, pastors.
Utii mbele za Bwana, utii kwa wenye mamlaka, utii kwa bosi wako, utii kwa mchungaji, utii kwa mzee wa kanisa, utii kwa monita pale darasani, shule ya msingi mpaka sekondari, pale kuna monita, lazima roho ya utii.
Where at class, at primary school to secondary, you monitor the monitors. You must have the spirit of obedience.
Nikiongea na watoto wangu naambia mtii sana monita pale darasani, hata kama umri wake mdogo.
I always tell my son, obey your monitor at class, even if he's younger than you.
Pale kazini kwako, roho ya utii, roho ya utii ndani ya ndoa yako, roho ya utii.
At your work, the spirit of obedience in your marriage, obedience.
Namba 2, jifunge unyenyekevu.
Second point, clothe yourself with humbleness, humbleness in all your life.
Jifunge unyenyekevu kwenye maisha yako yote. Jifunge unyenyekevu.
Broken heart, humble.
Ukipanda hapa kwenye uimbaji, wamtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote.
They are singing. You should sing with meekness.
Mbele ya mwalimu wako unyenyekevu.
Before your teacher, meekness.
Mbele ya kiongozi unyenyekevu.
Before your leader, meekness.
Jifunge roho ya unyenyekevu.
Let the spirit of humbleness.
Unajua Mungu anawapa neema wanyenyekevu.
You know, God have given grace, the contrite spirit.
Kitabu cha Petro wa kwanza utasoma kwa wakati wako, ile sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6, mstari wa 5 na wa 6 utakutana na mambo hayo.
From the book of Peter, first epistle, you read on your own time. Verse 5. Chapter 5, verse 5 to 6. Chapter 5, verse 5 to 6. You will meet those.
Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari.
Humble yourself under the hand of God.
Nyenyekea mbele ya maandiko matakatifu unapoyasoma, nyenyekea.
Humble the Holy Scripture. When reading them, humble yourself.
Muone Mungu amesimama mbele yako unaposoma maandiko matakatifu, jivike unyenyekevu mbele za Bwana.
See God standing before you. As you read the Holy Scripture, closer with humbleness before the Lord.
Huu ni mwaka wa kutembea na neema iliyozidi.
This is the year to walk with exceeding grace.
Kwa neema hii kuna ishara, maajabu, miujiza itatendeka kwenye maisha yako.
And this grace has signs, wonders, miracles, and will continue life.
Huwezi kuipata neema hii ni mpaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio unakutana kwanza na neema ya wokovu.
You cannot get this grace. It's like Jesus. Until Jesus is the Lord and Savior of your life. That's how you meet with the grace of salvation.
Kisha pokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unakutana na neema ya wokovu.
After receiving Jesus to be the Lord and Savior of your life, you meet the grace of salvation.
Kisha neema zingine zote ndio zinafuata.
Then all supplementary graces.
Tubu dhambi zako zote,
Repent all your sins.
dhambi zote
All your sins.
unatupilia mbali, unaanza kutembea na neema ya wokovu.
You forsake them. And you start walking with the grace of God.
Neema ya wokovu itakusaidia katika mfumo wako wote wa maisha,
The grace of salvation will help you in our chain of life, the current life, and after this life.
maisha ya sasa na baada ya kuondoka maisha hayo. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19
That's where the book of Acts 3:19 says, repent now and return.
anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati, zije nyakati.
For all your sins to arrest. So good time.
Hizo nyakati ambazo zinanenwa hapo unakutana nazo baada ya toba.
So times may come. The times that are spoken, you shall meet after repentance.
Zije nyakati, nyakati za kuinuliwa kiuchumi, nyakati za kuponywa magonjwa, nyakati za kukutana na ndoa yako.
So times may come. Times may come to be elevated economically. Times may come to be healed disease. Times to meet your mark.
Zije nyakati za kuburudishwa.
So times may come. Times to give you comfort.
Burudiko linaanzia hapo kwenye toba ya kweli.
That's where we start. It comes from true repentance.
Simama mahali ulipo kila mmoja.
Stand up where you are.
Jaa neema,
Be filled with grace.
jaa neema.
Be filled with grace.
Neema iliyozidi
The exceeding grace be upon you.
iwe juu yako. Jaa neema kama Yesu.
Be filled with grace like Jesus.
Jaa neema na kweli kama Yesu.
Be filled with grace and truth like Jesus.
Jaa neema na uwezo
Be filled with grace and mighty power like Stephen.
kama Stefano. Ongezeka katika neema.
Increase in grace.
Na kwenda kufanya maombezi.
I'm going to do prayers, intercession.
Kila tatizo lilo kwenye mwili wako
Every problem that is in your body,
na kila tatizo lilo kwenye biashara yako
every problem that is in your business,
na kila tatizo lilo kwenye ajira yako,
and every problem that is in employment, we are going to erase it.
tunakwenda kuliondoa. Na kila tatizo la dhambi tunakwenda kuondoa sasa.
And every problem of sin, we are going to remove it.
Tunaondoa kwa neno la Bwana.
We remove it by the word of the Lord.
Kila msiba, hata kama una uvimbe tumboni, kila ugonjwa, neema inatuwezesha kutenda miujiza.
Every morning, even if you have a tumor in your stomach, every disease, the grace helps to perform miracles.
Na kama una tatizo lolote, sogea mbele wakati huu.
And if you have any challenge, step forward right now.
Tatizo lolote kwenye mwili, tatizo lolote kwenye ndoa, tatizo lolote kwenye biashara, una tatizo lolote, njoo hapa mbele wakati huu na ukwenda kuliweka jina la Bwana
Any problem in your physical body, any problem in your marriage, any problem in your business, you have any challenge, please step forward right now. And as I'm going to call on the name of Jesus on your life,
kwenye maisha yako. Na Naweka baraka za Bwana sasa.
I bless the blessings of the Lord.
Naweka na ulinzi wa Bwana.
I bless the security of the Lord.
Bwana amenipaka mafuta kuliweka jina lake juu ya maisha yako, kuziweka baraka zake juu ya maisha yako.
God has anointed me to bless his name upon your life, to bless his blessing upon your life.
Bwana amenipaka mafuta kuweka ulinzi wake juu ya maisha yako, kuweka uwepo wake juu ya maisha yako.
Lord has anointed to bless protection in your life, to bless his presence in your life.
Bwana amenipaka mafuta ili akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili.
Lord has anointed me so he may shine in the light of it
Fadhili za Bwana zinakaa juu yako sasa.
upon you, and the kindness of the Lord be upon you.
Kibali cha Bwana kinakaa juu yako sasa.
The favor of the Lord stay on you.
Weka mikono miwili kifuani. Kama uko hapa haujaokoka, naanza na wewe. Nyosha mkono wako juu. Kama hujaokoka, na kuunganisha na toba ya kweli sasa hivi.
Shoot up a hand, and if you're not born, I connect you with the confession of repentance.
Au ulirudi nyuma,
And if you backslide,
nyosha mkono wako juu
shoot up your hand.
na kwenda kukuunganisha na Yesu.
And I'm going to reconcile you with Jesus.
Mungu akubariki wewe ambaye umenyosha mkono juu.
May the Lord Jesus bless you and bless you whoever have lifted the hands up.
Endelea kunyosha juu, nyosha juu kabisa. Huu ni muda wa kumwaibisha shetani.
This is the time to shame devil.
Unahitaji kuokoka.
You need salvation.
Kuanza mwaka vizuri, nyosha mkono juu.
You start this year well. Just shoot up your hand.
Juu kabisa, nyosha mkono wako juu.
Just elevate your hand high.
Mungu akubariki uliyenyosha mkono juu.
May God bless you, whoever that have lifted his hands up.
Kuna mtu mwingine namsubiri, nyosha juu kabisa.
Just put up your hand.
Hata kama uko kule nyuma, nyosha mkono juu.
Even if you are so back right there,
Unataka kumpa Yesu maisha yako.
you want to give your life to Jesus.
Ninyi ambao mmenyosha mkono juu, njoo hapa mbele kabisa.
And whoever have
Simama mbele kabisa, mstari wa kwanza, tuwasaidie.
lifted up his hands, please stand on the first row.
Na kila mmoja afumbe macho sasa.
And everyone close eye.
Wote tuseme maneno haya.
And all follow these words.
Kuna dada mwingine huyo anakuja, msaidie.
And another lady is coming, please help her.
Njoo, njoo tu hapa, usiogope.
Please come forward, do not fear.
Njoo hapa upokee wokovu, usiogope.
Please do not fear.
Usisite.
Do not hesitate.
Weka mikono yako miwili kifuani kila mmoja.
And put your two hands on your chest.
Wote tuseme maneno haya.
May we all follow these words.
Na mnaotutazama na kutusikiliza kwa mitandao ya kijamii, sema maneno haya.
And those who are watching and listening through me, follow these words.
Sema, e Bwana Yesu.
Say, oh Lord Jesus.
Sema kwa sauti, e Bwana Yesu, nimesikia maneno yako.
Loudly, oh Lord Jesus, I have heard your word.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
I ask you to forgive all of my sin that I remember and those which I do not remember.
Ulifute jina langu sasa kwenye kitabu cha hukumu, kisha uliandike kwenye kitabu cha uzima, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
That you erase my name right now from the book of judgment, and you write my name in the book of life. I receive you, Jesus, to be the Lord and Savior of my life.
Katika jina la Yesu, mimi nimeokoka, sitatenda dhambi tena.
In the name of Jesus, I am saved. I shall not commit sin no more.
Katika jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus. Great amen.
Endelea kufumba macho yako kila mmoja.
Continue closing your eye.
Wewe ambaye una mikono yenye nguvu, nyosha mikono yako miwili juu.
Those with heavy, with strong hands,
Kama mikono yako ina nguvu, nyosha mikono yako miwili juu.
continue shooting up your hands
Sema maneno yako kwa sauti, e Bwana Yesu.
and say this word, oh Lord Jesus,
Sema tena, e Bwana Yesu.
oh Lord Jesus,
Maneno yako ni mazuri, nami nimeala, yamekuwa furaha, yamekuwa shangwe, yamekuwa uponyaji ndani ya mwili wangu na ndani ya roho yangu.
your words are beautiful, and I have eaten. They have been joy. They have been sheer. They have been healing in my body and in my spirit.
Sasa nakuomba Yesu, jaze neema na kweli, jaze neema na uwezo, nizidishe katika neema, katika jina la Yesu.
Now I pray to you, Jesus, that you fill me the grace. You fill me with grace and power. You increase and multiply me in the name of Jesus.
E Bwana majeshi, naomba uniponye magonjwa yote, naomba uniondolee maumivu yote, misiba yote kwenye ndoa yangu, kwenye biashara na kwenye ajira.
Oh Lord Almighty, I ask you to heal all the disease. I ask you to remove all the pain, all the mourning and sorrow, in my marriage, in my business, I and my employment.
E Bwana majeshi, naomba uponyaji kwenye maeneo yote ya maisha yangu.
Oh Lord of hosts, I ask for healing in all areas of my life.
Ninakataa maisha ya Giza, maisha ya magonjwa, maisha ya umaskini, ninayakataa katika jina la Yesu.
I refuse The life of darkness, the life of sickness, the life of poverty. I refuse in the name of Jesus.
Ninapokea neema iliyozidi ya kunisaidia kwenye maisha yote.
I receive exceeding grace that will help in all aspects of my life.
Baba, asante maana umenitembelea.
You have visited.
Anza kumshukuru Bwana sasa.
Oh, hallelujah.
Wahudumu, weka mikono juu yao. Kama una uvimbe ndani ya tumbo lako, na ukemea huo uvimbe kwa neno la Bwana.
If you have tumor in your stomach, I rebuke that by the word of the Lord.
Gonjwa la kisukari, na kemea hilo gonjwa kwa damu ya Yesu.
Any diabetes, I rebuke that by the blood of Jesus.
Nakemea mashambulizi yote ya nguvu za giza.
I rebuke all attacks of the powers of darkness, demons.
Nakemea mapepo, nakemea mapepo, nakemea mapepo, nakemea uchawi, nakemea nguvu za giza, ninakemea roho ya hofu, roho ya mauti, naikemea kwa neno la Bwana.
I rebuke demons. I rebuke demons. I rebuke sorcery. I rebuke powers of darkness. I rebuke the spirit of fear, the spirit of death. I rebuke by the word of the Lord.
Ninang'oa sasa kila pando alilopanda shetani ndani ya mwili wako, ndani ya ajira, ndani ya biashara.
I uproot every plantation. I uproot that has been planted by the devil in my body, in my employment, in my business.
Nang'oa kila pando alilopanda shetani kwenye maisha yako.
I remove and uproot everything planted in your life.
Nakemea magonjwa, nakemea magonjwa, nakemea magonjwa, nakemea nguvu za giza.
I rebuke disease. I rebuke disease. I rebuke sickness. I rebuke the powers of darkness.
Naliweka jina la Bwana juu ya maisha yako, naweka baraka za Bwana juu ya maisha yako, naweka uwezo wa Bwana juu ya maisha yako.
I bless you. I put blessings of the Lord, ability of the Lord in your life.
Ninaachilia neema ya Bwana.
I release the grace of the Lord that you do not have peace.
Wewe usiye na amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani.
Receive peace. Receive peace. Receive peace.
Neema ya Bwana, pendo la Kristo, ushirika Roho Mtakatifu uingie ndani yako, na ingiza ndani yako pendo la Kristo, na ingiza ndani yako nguvu ya uponyaji.
And the grace of the Lord and the baptism of the Holy Spirit be in you, get in you, and the grace of Christ, the word of Christ, I plant in you the power of healing.
Nasimama kinyume na maadui zako, maadui watu kwenye biashara, kwenye mwili wako, kwenye ndoa yako, maadui watu, maadui wachawi, maadui magonjwa, maadui mapepo, nakemea maadui wote kwa neno la Bwana.
I stand against all your enemies in the name of Jesus. In the name of Jesus. I rebuke all enemies by the word of the Lord.
Naweka ulinzi, ulinzi wa Bwana kwenye maisha yako hii Januari yote mpaka Disemba, ninaweka ulinzi wa Bwana, baraka za Bwana ndani ya maisha yako.
I place protection, protection of the Lord in your life. This whole January up to December, I bless the security of the Lord, the blessings of the Lord in your life.
Pokea kwa jina la Yesu. Kila mmoja inua mikono miwili juu,
Everyone lift your hands up.
nyosha juu kabisa. Mahali neema hii ipo, pendo la Kristo lipo.
Whenever there's the grace of God, there's love of Christ.
Mahali neema hii ipo,
Where this grace is, the fellowship and the communion of the Holy Spirit.
ushirika wa Roho Mtakatifu upo. Unakwenda kupokea maradufu ushirika wa Roho Mtakatifu, na utatembea naye kila eneo la maisha yako.
You're going to receive double portion. The fellowship of Holy Spirit. And you will walk with him. You shall walk with him everywhere, in every aspect of your life.
Nyosha mikono yako juu, paza sauti yako, sema: E Bwana Yesu, mahali neema ipo na pendo lako lipo, mimina pendo lako ndani ya moyo wangu.
Shit. And loudly say, Lord, Lord Jesus, where grace is and your love is, pour your love in my heart.
Mahali neema ipo na ushirika wa Roho Mtakatifu na uko hapo hapo, na kuomba Bwana Yesu, ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja na mimi.
Where this grace is and the fellowship of the Holy Spirit, you are there. I ask you, Jesus, the fellowship of the Holy Spirit be with me.
Ushirika wa Roho Mtakatifu wepo kwenye familia yangu.
The communion of the Holy Spirit be in my family.
Ushirika wa Roho Mtakatifu wepo kwenye kazi zangu zote.
The communion of the Holy Spirit stay in all work.
E Bwana majeshi, naomba ushirika wa Roho Mtakatifu nitembee nao mwaka mzima katika jina la Yesu.
Oh Lord of hosts, I ask the fellowship of the Holy Spirit walk with all this year in the name of Jesus.
Anza kumshukuru Roho Mtakatifu, naachilia juu yako ushirika wa Roho Mtakatifu.
Start give thanks to Holy Spirit in the name of Jesus.
Unavunja viampaza vyote na unaweka ndani yako maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya utulivu.
We break every yoke. We break every yoke. We bless in you. Happy life, peaceful life, tranquility,
Ushirika wa Roho Mtakatifu na uachilia kwa wanawake wote, na uachilia kwa wanaume wote, Uachilia ndani ya watoto wako.
and the communion of the Holy Spirit. I release to all women. I release to I release on your children.
Pokea, pokea, pokea ushirika wa Roho Mtakatifu.
Receive, receive, receive the communion of the Holy Spirit.
Asante Yesu, asante, asante Yesu, asante kwa